Ningependa kurudia tena kwamba ni vyema Watanzania wakajua kwamba watu wanaotuhumiwa kwa ufisadi mkubwa nchini hawazidi 10, na kati ya hao 10 wanaotuhumiwa kuwa ni mafisadi papa ni 5. Hawa ni Rostam Aziz, Daniel Somaiya, Yusuf Manji, Jeetu Patel na Subhash Patel. Hawa wanatuhumiwa kuiba mabilioni ya fedha za wananchi, na baya zaidi, fedha hizo zimehamishiwa nje ya nchi. Wanaotuhumiwa kuwa mafisadi papa wanahusishwa kwa karibu sana katika kila ufisadi mkubwa hapa nchini. Wanatuhumiwa sana kujihusisha na kashfa kubwa za ufisadi hapa nchini. Kashfa hizo ni pamoja na Richmond, EPA, Dowans, helikopta za jeshi, magari ya jeshi, ndege ya rais, rais mstaafu, rada, NSSF, PSPF, bahati nasibu ya taifa, mradi wa mkaa wa mawe wa Mchuchuma na kadhalika na kadhalika. Kashfa zipo nyingi. Jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo na maisha bora kwa kila Mtanzania zinadhoofishwa na wizi mkubwa wa rasilimali za taifa. Bado Watanzania wengi wanaandamwa na umaskini mkubwa, wengine hawajui hata mlo mmoja kwa siku utatoka wapi. Cha kusikitisha ni kwamba pale Mtanzania mwema mwenye uwezo anaposaidia jamii kuondokana na umaskini, mathalan, mafisadi anapiga kelele kuwa misaada ya aina hiyo ina ajenda. Wanapinga kwa nguvu zao zote na wanataka Watanzania wafe kwa njaa na matatizo mengine. Mafisadi papa hawatuibii rasilimali tu, kama nilivyosema hapo awali, wanatuibia pia muda. Badala ya kutumia muda katika shughuli za maendeleo, tutajikuta tukitumia muda mwingi kupambana nao, na cha ajabu ni kwamba hatingishiki. Badala yake wanatumia fedha walizotuibia kuanzisha kwa mfano magazeti ambayo yanafanya kujenga kiburi cha kudharau, kututukana na kutunyanyasa. Inakuwa kesi ya mwizi kumkimbiza na kumpiga aliyeibiwa. Kwa kawaida mwizi anakimbizwa, akishikwa anapata vibano, lakini hapa ni tofauti. Tunaona kwamba wezi sasa ndio wanakimbiza wananchi ambao wameibiwa, hali ambayo sio ya kawaida. Lakini hata sasa wakati tunatoa maneno, tunapambana kwa maneno, hawa watu wanaendelea kuchuma.